Habari ya jioni ndugu mtazamaji wa Shamu Online TV. Leo tupo maeneo ya Tabata, nipo na ndugu zangu wawili mashikaji masela wauni kama wanavyojiita. Tunakuja kuwauliza mawili matatu waweze kutufahamisha. Tuna maswali tunataka kuuliza. Habari zenu ndugu zangu?
Aisee salama.
Kama kawaida.
Fresh fresh fresh.
Au sio?
Poa.
Upo timamu?
Fresh.
Bwana, mimi na swali moja nataka atakayeweza kujibu swali langu naweza nikampa zawadi kidogo kwa mambo yako ya leo yakaenda vizuri. Hiyo ni shilingi 10,000 inaitwa shuka la Kimasai au tembo Msimbazi. Atakayeweza kupatia nitalomuuliza atajipatia au atajishindia shilingi 10,000 taslim pesa ya Kitanzania. Bana, tunaanza. Kafa Manzese mazishi Sinza. Kafa Manzese mazishi Sinza.
Ka
Kafa Manzese mazishi Sinza.
ma,
Mara tatu narudia haraka haraka. Kafa Manzese mazishi Sinza.
Kafa Manzese mazishi Sinza. Kafa Manzese mazishi shi Sinza. Kafa Manzese.
Bwana kafeli ndugu yangu. Mara tatu tunasema kafa Manzese mazishi Sinza, kafa Manzese mazishi Sinza mara tatu. Haraka.
Kwa hiyo kwa mdogo mdogo au haraka haraka, kafa Manzese mazishi Sinza, kafa Manzese mazishi Sinza.
Kafa Manzese mara tatu. Mara Kafa Manzese mazishi Sinza, kafa Manzese mazishi Sinza mara tatu haraka haraka.
Kafa Manzese mazishi Sinza. Kafa Manzese mazishi.
Haraka, speed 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 speed.
Ah, bawili nijipange kwanza, vute pumzi.
Kafa Manzese mazishi Sinza, kafa Manzese mazishi Sinza mara tatu.
Naweza ngarudia.
Bwana umeshindwa kupata shilingi 10,000.
Hebu mpe bro. Hebu mpe bro aje.
Tuna 10,000 narudi kwa ndugu wa Yanga.
Kwa hiyo nikiweza hii 10,000 ya kwangu. Nikiweza nachukua. Kafa kafa kafa
Kafa Manzese. Kafa Manzese mazishi Sinza. Kafa Manzese mazishi Sinza.
kafa Manzese mazishi kafa Manzese kafa Manzese kafa Manzese
Mazishi Sinza.
nimepata.
Bado mara tatu haraka haraka.
Kafa Manzese mazishi Sinza. Kafa Manzese kafa Manzese kafa Manzese mazishi.
Ndugu wamekosa shilingi 10,000. Tunaomba tuongeze dau.
Oya mwanangu nafeli wapi babu?
Tunaongeza dau ndugu.
Wewe ndo unafeli, mimi naweza kapatia.
Oya wewe tulia babu.
Oya.
Wewe tulia hivyo hivyo.
Ndugu watazamaji, kama mnavyojionea tunaongeza shilingi 10,000 nyingine ya pili.
Oya teni mbili babu, teni teni. Oya tulia mwanangu, tulia hivyo.
Shilingi 10,000 ya pili, 20,000 kitanzania, 20,000 shillings kwa Kiswahili. Tunaanza kwa mtihani mwingine wa pili, wa kwanza amefeli. Mtihani wa pili tunasema mpishi mbishi kapika mchicha mbichi. Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi. Hiyo ni mara mbili, unachukua misimbazi miwili au 20,000 taslim.
Hebu nenda anza kwanza kabla zangu maana anzia huko afu ndio uje kwangu.
Hebu rudia, mimi sijasikia vizuri.
Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi. Mara mbili tu, si mara tatu. Unajishindia.
Mbishi, mpishi,
Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi mara tatu.
mbishi, mchichi, mbishi, mbishi.
Ndio niteka bwana huko.
Mbishi, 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 mbishi,
Ndugu zangu, tunasema kwa mara nyingine,
Bado badilishe swali.
mpishi, mbishi.
mpishi mbishi kapika mchicha mbichi mara mbili haraka. Tunarudi upande wa ndugu yangu. Inarudi kwako bwana.
Swali hilo hilo au lingine?
Swali lile lile unarudia.
Twende kwenye pointi.
Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi. Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Mpishi mbishi kapika mchicha mbishi. Ah, mbichi mbichi.
Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi. Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi mara tatu au mara mbili tu, unajichukulia shilingi 20,000 taslim.
Sasa mbishi mbishi mbishi.
Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Anyway, tumefeli tu, tupe swali lingine.
Ndugu watazamaji, tunarudisha kwako. Kama kuna yote anaweza kutamka neno hili, kuna namba zinapita hapo chini katika channel yako unayoitazama. Unaweza ukatuma meseji kwa voice kama una simu ya WhatsApp. Pia ukajishindia shilingi 20,000 taslim. Hii haina masiara, ni kweli serious. Ndugu watazamaji, maswali yetu tumeshindwa, tunaongeza Msimbazi watatu.
Hi? Hela tena.
Tunaongeza Msimbazi watatu, tunaongeza swali jingine ndugu zangu. Ile swali tunaulizana kwa kifupi sana, ni swali jepesi na ni swali rahisi. Bana, wewe umesoma mpaka kidato cha ngapi?
Ah, brother mimi soma mpaka form 4.
Umesoma mpaka form 4. Unajua Kiingereza kidogo, hata salamu? Salamu unaweza. Na ndugu, umesoma mpaka kidato cha ngapi?
Mimi nimesoma brother.
Ndio.
Nimesoma mpaka chuo.
Yes.
Nimesoma.
Okay. Kwa hiyo form 4, 6 na chuo
Zote nimekanyaga.
upo vizuri. Ndugu, tunarudi kwako. Tunawauliza swali moja dogo sana. Ndugu ukaishia form 4, form 4 na huyu ukaishia form 6.
Na swali dogo tunataka tuulize. Tunaanza mkono wangu wa kushoto, tunauliza swali. What is my name?
Malizaje?
What is my name?
Mie Chidi.
Tunakuja upande wa pili, shilingi 30,000. Ndugu yangu kasoma mpaka form 6 mpaka chuo. Ndugu, nakuuliza swali. What is my name?
Nimesoma sana. Nimesoma.
Yes, what is my name?
Nimesoma sana kwa sababu wazazi wangu wamenigharamia, nimesoma.
Bwana ndugu, tafadhali njoo mara moja. Habari yako ndugu?
Salama salama.
Nipo na ndugu mwingine kajitokeza kuweza kushiriki swali letu. Ndugu, umesema umeshia kidato cha ngapi?
Kidato cha nne.
Kidato cha 4.
Ndio.
Na Kiingereza kinapanda kidogo.
Cha kuombea maji naweza, najitahidi.
Okay.
Kiufupi kwa sababu nimesoma pia.
Okay, vizuri sana. Mimi swali langu dogo sana lakini linahitaji akili pia.
Kwa sababu
Unaweza ukajishindia shilingi 30,000 cash.
original.
Pesa taslim za Kitanzania.
Original.
Yes, original. Amini, swali langu ni dogo, naweza nikakuuliza kama ifuatavyo. What is my name?
What?
What is my name?
Jina langu mimi? Mimi naitwa Ivan.
Unaitwa?
Ivan.
What is my name?
Ivan.
What is my name?
Ivan.
Ndugu yangu, wewe utapigia mstari kapatia au kakosea, lakini swali letu lishajibiwa. Huyu ndugu kajikosea shilingi 30,000 taslim.
Ah.
Zinarudi mfukoni.
Kwanza subiri kwanza. Umeniambia naitwa nani?
Nimekuuliza what is my name?
Jina langu Ivan.
Tunaanza kuichambua what is my name? What is my name? Ndivyo nilivyotamka, sio?
Ndio.
Nimetamka kwamba nimetamka what is my name.
Mimi ni nani? Ndio.
Tupo pamoja?
Ndio.
Nimetamka what is my name.
Mai.
Si umenielewa?
Hizo mai hiyo unachanganya mai.
Ndugu watazamaji, hii ndo hitimisho kabisa katika exclusive interview ya vijana wangu. Wote wameshindwa kujibu maswali na wamekosa shilingi 10,000, 20 mpaka 30. Hivyo ndugu mtazamaji, kama ukiona video hii, jaribu kujibu swali kwa voice ya WhatsApp namba inayopita hapo chini, unaweza ukajishindia. Hivyo usisahau kusubscribe, like na comment channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari itakayojiri katika channel hii.